Ambacho Yusuph Mnetu anatakiwa akifanye katika kipindi kama hichi ambapo anaonekana mpambano upo kwake zaidi?
Atengeneze utulivu tu, kwa sababu tayari naye anapaniki, anamaliza nguvu zake nyingi kwenye kupiga sehemu ambayo hana mafanikio. Kwa hiyo akitengeneza utulivu, gadi kusogea kidogo kidogo kwenda ndani, asimpe chansi ya huyu kumweka mbali zaidi, hata yeye anaweza kupata matokeo, japo yeye anaonekana kazidiwa mpaka sasa hivi.
Anaonekana amezidiwa Mohamed Mkwela kutokea Ikwiriri, Yusuph Mnetu kutokea Dar es Salaam Tandika anaonekana kuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Hii ni raundi ya 4, ni mzunguko wa raundi 6 katika pambano hili kali kabisa. Yusuph Mnetu mwenye pensi nyekundu, Mohamed Mkwela mwenye pensi nyekundu, lakini Yusuph Mnetu mwenye pensi ya blue, uzito wa kilo 52 middleweight,
72, 72.
Uzito wa 72 kumlazi middleweight. Pambano kali kweli kweli kabisa, moja kati ya mabondia wabishi kweli kweli kupata kuwaona.
Sana sana mbishi.
Unaweza kusema anadondoka sasa hivi, lakini yupo kona yake hiyo ikiwa inahimiza kweli kweli, lakini hali mbaya, hali mbaya, light na jabu zote zinafika kwenye uso wake, yeye akiwa ameweka gadi yake ambayo gadi yenyewe imelegea tayari.
Ya, anaonekana kachoka kwa sababu ngumi zinapenya.
Yusuph Mnetu kwa nini anashindwa kuanza na tumbo? Mwakilishi wa kwanza kabisa katika usiku wa radi kutokea wilaya ya Rufiji amekubali yeye mwenyewe technical knockout.